Na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amezitaka serikali za kaunti kuwa makini na uwekezaji kutoka mataifa jirani ili kuhakikisha kwamba fedha hizo zinatumika vyema na kwenye miradi iliyokusudiwa. Mudavadi anaonya kwamba usimamizi mbaya wa fedha hizo huenda ukawafukuza wawekezaji wa kigeni na kuharibu uhusiano kati ya Kenya na mataifa mengine. Mudavadi ametaja kama mfano wa kusikitisha ujenzi wa mkahawa wa Leopard Rock Lodge kwa ufadhili wa shilingi milioni 500 kutoka kwa mwekezaji kutoka Ufaransa mwaka 2019. Kaunti hiyo baadaye ilimfukuza mwekezaji huyo na kuharibu mkahawa huo uliokuwa katika mbuga ya wanyamapori ya Meru.
Governor Julius Malombe, the Prime Cabinet Secretary, will be here so that he can.
Sometimes how we manage investments and foreign investments in our counties is absolutely critical. Let me give you the example of a regrettable case in Meru County involving Leopard Rock Lodge. The previous county administration officials allegedly orchestrated forceful eviction of the investor, leading to the destruction of the lodge's infrastructure within Meru National Park. Ultimately, in May 2025, the national government intervened at a cost of hundreds of millions of shillings, shifting the burden to taxpayers and underscoring how local missteps can impose national costs.
Naam, mtazamaji, kwa hivi sasa tuna